Bwana asifiwe tena. Wacha nikaribishe dada Violet kwa ajili ya hizo ndoto zimepita na kuombea mnenaji.
Mambo ya
Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombee neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa ajabu, Mungu ishie, ninakushukuru, ninalinua jina lako kwa maana wewe ni Mungu. Umekuwa mwaminifu, umekuwa kimbilio, umekuwa mtetezi Jehova, kufika sana wakati tunasema ni asante. Tazama mfalme wa ajabu, ndoto limepita kwa ajili ya kanisa, mfalme wa Israeli. Ninakuomba kwamba Baba, ndoto hizi zikawe za kujenga kanisa Jehova, zikawe za kujenga hata mioyo zetu, zikawe za kujenga hata nafsi zetu, zikawe za kutujenga hata kwa imani. Yote iliyoagiza Baba ukaweze kuondoa, iliyo ya vifungo Yesu ukaweze kuondoa, iliyo ya uharibifu yote ukaweze kuondoa katika jina la Yesu Kristo. Mfalme ajabu, unapotenda tutasema ni asante. Tazama mpanzi anaenda kusimama Baba, ninamtakasa kwa damu yako, ukazidi kumsimamisha Jehova, ukazidi kumtia nguvu, ukazidi kumtia imani, ukazidi kumtia kibali, kwa sababu wewe ni Bwana. Anaponena kwa hizi mioyo, tunaitisha ulinzi wako, tunaitisha kibali Jehova, ukatawale mfalme ajabu, roho yote ya kuja kuinuka ya kuleta usingizi ndani ya watu wako, neno linapopita tunakemea ile vifungo, tunakemea uharibifu, tunakemea mishale, tunakemea ushetani kwa jina la Yesu.
Tunakataa kwa jina la Yesu. Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa mishale za shetani, roho ya uharibifu, roho ya ujonge, roho ya udhaifu.
Ondoa. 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 Ondoa.
Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa katika jina la Yesu Kristo.
Ondoa. Ondoa. Ondoa katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu, ukaweze kuonekana, ukaonekane Bwana.
Baba. Ndio. Ndio Yesu.
Mtumishi wako anaposimama Baba, ukamsimamishe, ukampe ulinzi, ukampe ujasiri, ukampe nguvu, kwa sababu wewe ni Mungu.
Ndio. Ndio Bwana. Yes. Ndio. Ndio. Ndio Yesu.
Yote yaliyo yake ukaweze kumwondolea, yaliyo ya udhaifu ukaweze kuondoa.
Ondoa. Ondoa.
Mpe neno litokalo kwako Bwana, tukashukuru jina lako, tukalitukuze, kwa maana wewe ni Mungu.
Mpe. Ndio. Ndio. Ndio Yesu. Baba.
Unapotenda sifa na utukufu zikakurudie, na ni kwa Yesu nimeomba na kuamini.
Amen. Asante Yesu. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Namwalika dada wetu Akoth ambaye ni mpanzi wa leo na si mgeni.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimefurahia sana. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Nimefurahia amekumbuka nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Mengi atatuambia.
Karibu.
Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hakika wapendwa, nina furaha asubuhi ya leo, maana Bwana ameniongoza, sikupanga, mbali amenipangia. Bwana Yesu apewe sifa. Nikajipata nimeweka uamuzi katika nafsi yangu ya kwamba ninaenda kufunga mwaka nyumbani. Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu maana alikuwa na kusudio na sababu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimependezwa kuingia nyumbani mwa Bwana, nikapata ndugu zangu na dada zangu bado hai.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakika najivunia nyumbani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi katika pita pita zangu za nyumba nikawa na kadi yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa na jina ya mama pale, nikasema hakika hii mwaka haiwezi isha kabla sijaingia nyumbani, maana Mungu ako na sababu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina mwite Linet Kataka. Mbarikiwe zaidi kwa wakati ambaye mchungaji amenipa.
Amen.
Naomba neema ya Mungu ikanifunike.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi tutakimbia pale katika Samueli wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tutakimbia katika Samueli wa kwanza mstari wa pili, tanzia penyewe. Acha Bwana abariki neno.
Amen.
Tasoma kwa imani.
First.
Naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, Pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa naufurahia wokovu wako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyo ni Ana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ana hakuna asiyejua historia yake. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna asiyejua machozi ya Ana. Bwana Yesu apewe sifa. Ana aliishi katika maisha ya machozi, katika maisha ya kudharauliwa, katika maisha ya kuchekelewa. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu hakukuwa na mwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alikaa katika huzuni, uso wake ulijaa huzuni zaidi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sababu hata aliye nyuma yake alikuwa anamchekelea, anamwangalia, anamshangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku moja Mungu aliweka furaha katika uso wake.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani huyu Mungu ni Mungu asiyelinganishwa na mwanadamu.
Hallelujah.
Akisema atatenda, hata kama itakawia, lazima atatimiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akaachilia ushuhuda katika moyo wake, akasimama akasema, hakika moyo wangu una furaha, moyo wangu una furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Akashangilia nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akasema ya kwamba kinywa changu kimepanuka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tazama, umekuwa mtu wa kudharauliwa, umekosa tumaini katika maisha, naye Mungu akasema ya kwamba lazima nakubariki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukasimama na ushuhuda wa furaha, ukasimama na ushuhuda wa kushangilia, ushuhuda ambaye utainua mwenzako, ushuhuda ambaye utaibariki mwenzako.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapokubariki usinyamaze, usimwaibikie Mungu.
Yes. Yes.
Simama ukaushuhudie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana unaposhuhudia, unaposema kile Mungu amekutendea, hakika kuna mtu amedhoofika nafsini mwake.
Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia kwa ushuhuda wako anaenda kuinuliwa.
Yes. Amen.
Kupitia kwa ushuhuda wako anarudisha tumaini.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Usiwahi jidharau hata siku moja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kusema tu jana sikuwa na chakula na Mungu akanitumia mtu akanibariki na 200 nikapata chakula nyumbani mwangu, hakika ni ushuhuda.
Yes. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu huenda nimesimama hapa na niko na udhaifu kama ule uliokuwa wako, na Mungu nimekosa imani ndani mwangu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposimama ukashuhudia, hakika nitajipa tumaini tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbili. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna Mungu aliye mtakatifu kama huyu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usione umeomba miaka mingi, usikate tamaa katika maombi yako. Mahali unapata udhaifu, na hapo ndio Mungu anahitaji kubariki, hapo ndio Mungu anahitaji kutendea jambo.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usichoke kuingia nyumbani mwa Bwana, usichoke kutenda kazi ya Mungu. Usiangalie wamekunenea, usiangalie umedhoofika, usiangalie wewe hauna kitu.
Yes.
Baba ako pamoja nawe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mungu wetu ako pamoja nawe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijichukie hata siku moja, usijidharau jinsi unavyoishi, usione kwamba wewe hufai mbele za watu.
Yes. Yes. Yes.
Hakika wewe ni wa dhamana machoni pa Mungu, maana anakuona zaidi kuliko mwanadamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tusimame tutende kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wanaingia kanisani wanaanza kuhesabu miaka, wanasema hakika nimeomba, ni mwaka wangu wa 10 sijafanikiwa. Usikate tamaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikate tamaa.
Yes.
Mungu ako pamoja nawe. Mungu anakupenda zaidi, na ndio sababu Hizo miaka 10, kuna jambo Mungu anatayarisha mahali kwa ajili ya kubariki nayo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanadamu tunapungukiwa kwa ajili tunataka haraka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio sababu Mungu akanena nanyi asubuhi kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambayo wanakimbia mbio sababu wanataka ubabi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha tuambie Mungu tuondolee hiyo neema ya ubabi. Wacha tupe neema ya ubabi wa rohoni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe tajiri katika mioyo zetu.
Amen.
Tuwe tajiri katika imani.
Yes.
Yaani tuwe mwelekezo kwa wale ambao wanapotea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tatu. Msizidi kunena kwa kukatabakari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa vizani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika wapendwa, majivuno yanakuvuta nyuma. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanadamu wengi tunataka kujionyesha, wanadamu wengi tunajipiga vifua, wanadamu wengi hata unapofanya jambo kanisani unataka uonekane, unataka ijulikane mimi ndio nilifanya.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakika itakupeleka mahali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana hata neno ikatuambia kwamba na huu mkono ukitoa na huu mwingine usijue.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mbona usitoe tu na uambie Baba, hii ni sadaka nimetoa kwako.
Yes.
Baba, nataka ukatende jambo.
Yes.
Bwana, nataka ukutane na kilio cha moyo wangu ukiwa peke yako sirini mwako.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naye Mungu atakuonekania. Wengi tunapotea kwa sababu ya kujipiga vifua. Wengi tunapotea kwa ajili ya kujionyesha.
Yes.
Ya kwamba mimi nikiomba Mungu anatenda.
Yes.
Ya kwamba mimi nikisema nitafanya lazima nifanye.
Yes.
Unasahau kujua kwamba ni Mungu ndiye mweza yote.
Hallelujah.
Unasahau ya kwamba Mungu ndiye anasababisha hiyo yote.
Yes.
Na Mungu anakupima. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo neema aliyoweka ndani mwako itumie vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itumie kadri ya mapenzi yake. Ambia Mungu, Baba, ninajua umenipa hii neema, si ya kwamba mimi ni mwema kwako.
Yes.
Baba, nipe neema na nguvu za kunielekeza nisipotee kwa ajili ya dunia.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unapojivuna kwa ajili mambo ya ulimwengu, unasahau rohoni, unabaki bure.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposema mimi siwezi fanya kitu fulani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi hii maisha siyawezi. Hiyo maisha mnaishingi aje katika hii nyumba moja na watoto wote una survive aje? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakika unamhuzunisha ule roho wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aliye na uwezo wa yote ni Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyekupa ndiye aliyemnyima, anaweza kunyang'anya kama yeye.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika wapendwa wa Kristo, wacha tukae tukipendana katika Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badala ya kujigamba kwake, msaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badala kama hauna cha kumsaidia, msaidie kwa imani. Hiyo msaada kubwa sana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi huwa naamini ukinisaidia kwa imani, umenisaidia kwa mambo mengi, sababu maombi yako yanayoshikana na yangu yakifika mbinguni, Baba anatenda.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pinde zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pinde zao mashujaa zimevunjika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna msemo mmoja ukasema ya kwamba waoga Waoga waliishi wakishuhudia makaburi ya mashujaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani wewe ni shujaa. Heri uwe shujaa wa Mungu, heri uwe shujaa wa Biblia, heri uwe shujaa wa maombi.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Lakini usiwe shujaa wa ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana neno linatuambia kwamba shujaa pende zao zimevunjika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baada ya kujibeba, baada ya kujigamba, baada ya kujiinua, baada ya kudharau wenzako, Bwana Yesu asifiwe, unakosa faraja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
5. Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, na yeye aliye na wana wengi amedhoofika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimewaambia kwamba aliyekubariki ndiye aliyemnyima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anaweza kunyang'anya akampa yeye, maana uwezo wote ni wake.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aliye na njaa aliweza kushibishwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Biblia inayosema.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu mtu anisomee hapo 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, na yeye aliye na wana wengi amedhoofika.
Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni neno linasema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sijui kama kuna kitu unapata mahali pale.
Yes.
Sijui kama kuna kitu unapata mahali pale.
Yes.
Sijui kama kuna kitu inakuguza mahali pale.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuchunge midomo zetu ama tuchunge miguu zetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Mungu anapokubariki huenda umewekwa katika kipimo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unaweza kuwa umewekwa sehemu unapimwa. Mungu anaangalia hii weight yako utailinda aje. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu Mungu anaweza jaribu tu kumbariki na kitu kidogo.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Akamtoa mahali pale yako, akamfikisha katika viwango vingine na akaanza kujipiga kifua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akasahau mahali alikotoka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba akiona mwingine ako mahali pale anaanza kumdharau, anaanza kuangalia sasa huyu wakati watu wanabarikiwa yeye anafanya nini?
Yes.
Bwana Yesu sifa.
Amen.
Anasahau ni Baba aliyembariki.
Yes.
Ni Mungu ndiye aliye na uwezo wa kubariki, na Baba ana sababu akakubariki na hajambariki.
Amen. Amen.
Bwana Yesu sifa.
Amen.
Huwezi kujua utatumia vipi ile baraka. Utatumia kuwanyanyasa wenzako, utatumia kuwadharau wenzako, ama utatumia kubariki wenzako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika Wakristo wa leo, wacha tuwe mfano mwema katika kazi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wacha tutumie kile kidogo tuko nacho tukabariki wenzetu ambao hawana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Ndiposa Mungu akazidi kutubariki zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usione mtu ambaye amebarikiwa na ananyanyasa watu na unaona mali yake inaendelea tu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna jambo Mungu anamupa nafasi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mimi ninapolala nikiamka nikiwa hai, ninapigianga Mungu asante, namwambia Baba nielekeze, huenda kuna jambo bado unataka nibadilike, ndio sababu bado unanipa uhai, maana si kwamba mimi ni mzuri sana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi si mzuri sana, mimi ni mwanadamu tu, mengi nimekuwa nikienda kinyume. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kupitia hata kwa kinywa changu nimekuwa mtu wa kupungukiwa, lakini Baba unanipenda, umenipa uhai tena siku ya leo nimeiona.
Yes. Yes.
Hakika Bwana nionekanie na unipiganie zaidi. Bwana unifungue macho, ile jambo ambalo unahitaji nitimize, nikatimize katika mapenzi yako.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndio ombi langu la kila siku, sababu si kwamba mimi ni mzuri. Ukiangalia matajiri wanakufa, ukiangalia watu wenye sifa nzuri wanakufa, ukiangalia yani watu na mali zao wanakufa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Lakini unapata mimi nimeanguka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si ya kwamba ati mimi ni nguvu ya uhai wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ako na sababu ya kunipa uzima tena. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi huwa namrudia namwambia Mungu, kama kuna jambo unahitaji nibadilike, Baba nionyeshe ama unielekeze ndiposa nikabadilike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikuwe kama wale watu wa kwamba nimewaambia kwamba waoga waliishi wakishuhudia makaburi ya mashujaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waoga wasitembee wakionyeshana kaburi langu, ati huyu alikuwa shujaa, aliitwa Koth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitembea akihubiri, lakini akimaliza kuhubiri huko alikuwa anaenda katika ile kona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anaenda katika nyumba ndogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anaenda katika, anapewa kamzizi atumie kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huko alikuwa anatangaza Injili, kaburi lake ndio ile hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukosa imani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kutaka mambo yafanyike kwa haraka ndio inatusababisha sisi kuturudisha nyuma katika imani zetu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimefunga, nimeomba, nimekesha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikitoka hapo, nikimaliza siku tatu, lile jambo nimeombea halijafanyika, naanza kukata tamaa. Naanza kuuliza, ina maana huyu Mungu kuna watu wanasikianga na kuna wale hasikii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Una wasiwasi katika imani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haujasimama katika msingi mwema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bado wewe ni vuguvugu. Bwana Yesu asifiwe. Si moto si baridi.
Amen.
Umesimama wapi wewe? Umejichunguza vyema nafsini mwako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wewe uko na mbio zaidi kuliko Mungu. Unasahau lazima upite katika vipimo za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukishatoka katika maombi, kumbuka kuna majaribio. Unaweza toka hapo mtoto akagonjeka. Unaweza toka hapo ukapata pigo kubwa katika jamii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza toka hata katika maombi kama umeandikwa kazi ikaisha.
Mm.
Si ya kwamba Mungu hajasikia maombi.
Yes.
Mungu anakuandalia mahali pazuri kuliko pale.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda kuna kazi njema Mungu amekuandalia na anataka kupima imani yako ya kwamba lazima ufutwe hii au utanunika ama Bwana ni asante, maana unajua Mungu, nimekuwa kwa ajili ya kutafuta uso wako, na Baba hii imetokea yote, ninashukuru.
Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakika Mungu anaangalia imani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine tunaomba tu tukiwa kanisani, hapa ndani tuko na imani ya kuvunja milima, wacha tukanyage pale nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepoteza imani. Tunasema imani ni kanisani, imani hakuna kwa ploti, imani huku nje hakuna. Cheza na mimi ujue mimi ni nani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawapendwa, tunapoteza kile kibali Mungu Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Tunachafua roho ya Mungu, maana mahali kama hapo roho ya Mungu hapendezwi na mambo kama hayo.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kujilinda, tuwe watu wa kujitunza.
Amen. Yes.
Tuombe Mungu neema ya kujitunza na kujilinda nyumbani mwa Bwana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Si unajilinda hapa kanisani, jilinde kule nyumbani.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na unapokaa katika wokovu, hakika ujue hiyo ni vita.
Amen.
Hautapendwa ulimwenguni, hautapendwa katika jamii.
Yes. Yes.
Huenda hata boma ambayo umeoleka halitakukaribisha kwa ajili ya maombi yako.
Eh. Hallelujah. Yes.
Utapigwa vita kila kona, na usichoke.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi huwa nashukuru kanisa la Faith, maana nikiingia mahali hapa sikujua hata kuomba. Mimi nilikuwa naangalia watu wakiingia katika toba, ninaanza kucheka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ukumbuke lazima Mungu akupe msaidizi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiingia mara yangu ya kwanza Faith, nilipewa msaidizi ambaye alikuwa ni Doris.
Amen.
Nakwambia tulikuwa tunakaa naye pale, watu wanaimba wanacheka na sisi tunacheka tunakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wakianza kutubu wakilia, tunauliza na huyu analianga nini kila siku? Kwani Mungu asikiangi maombi yake?
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati nilitambua wokovu ni nini, hapo ndio nilijua dhamana ya kulia, hapo ndio nilijua dhamana ya kutubu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haikuwa rahisi kamwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes, yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka siku moja nikapata ndoa. Haleluya.
Amen.
Wazazi wa mume wangu wakakuja Nairobi sababu hawakunikaribisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru mchungaji wangu. Huwa nikikaa najivunia huyo mchungaji.
Amen.
Aliniambia usijali, hii ni ndoa yako kama Mungu alipanga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mama alisimama madhabahuni katika hii kanisa akasema, huyu msichana mimi sijamkaribisha kwa boma langu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nakumbuka alikuwa ndugu wa Soche na Peter walianza kulia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi nikabaki nimekaa tu.
Yes.
Kumbuka ni umati wa makanisa, familia yote ilikuwa mahali pale. Nikauliza Mungu, ina maana bado sijaoleka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alipoendelea kuongea akasema, sasa nimemkubali sababu nimegundua hapa ndio mahali anakujanga. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Nilidhani tu ni wale wasichana wa Nairobi.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikasema asante Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si ya kwamba ilikuwa mwisho wa vita, ilikuwa mwanzo wa vita.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndio tuliakisha moto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukaweka agreement na shetani ya kwamba mimi na wewe tuone mshindi ni nani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Tumepigana vita hadi siku ya leo hatujamaliza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, ninajua siku moja nitashinda kwa sababu ameanza kuwabadilisha moja kwa moja.
Yes. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameanza kuwajulisha Mungu ni nani.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukienda unapata mkutano uko mahali pale, wanaomba, ninajua Mungu anazidi kuwanenea.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Hallelujah.
Ninanena kwa wale ambao wamekata tamaa. Ninanena kwa wale ambao wamedhoofika katika nafsi zao, wale wamekosa tumaini katika ndoa zao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapofunga mwaka, ambia Mungu ya kwamba yametosha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipe nguvu ya kupambana na hili janga.
Amen.
Nipe nguvu ya kupambana na hili janga.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu atakupa nguvu kubabanishia.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana huwa naye kufanya kuwa hai, kushuka hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anayepeana ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anaweza kufilisisha na anaweza kutajirisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sisi walio wa Kristo tunahubiri utajiri wa rohoni.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Tunahubiri utajiri wa imani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapoona umedhoofika imani yako ya Mungu, hapana, hii si yangu Baba, nina njaa moyoni mwangu, nahitaji kushibishwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio sababu ukaweke mlinzi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kimbia katika mlinzi, mwambie mtumishi wa Mungu, ninaomba msaada, unielekeze ni wapi nilipopungukiwa, ni jambo gani nilitenda nikapungukiwa. Naomba unielekeze katika toba, naomba unielekeze katika toba, ndiposa Mungu anirejeshe katika ile sehemu yangu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkristo kamili, usitingizike ukatingika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mkristo kamili, usiachie shetani nafasi, sababu hii ilikuja kwa ajili yako na Mungu ameleta hii kwako sababu anajua ya kwamba huyu mwanangu ni shujaa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Lazima utashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mimi nilishinda, wewe ni nani?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa fika katika boma ninajikunja. Jambo la kwanza, mimi ni mdhaifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jambo la pili, mimi si msomi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la tatu, nimetoka katika jamii iliyo chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikifika pale watu wanagonga tu this this that that.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakaa unajiuliza nipige story ama niache.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naye ni nani? Najiuliza, Mungu wangu, haukuangalia wasomi.
Eh.
Kama mwanao Yesu alianza kutenda kazi yako akiwa na miaka 12, Baba, mimi na wewe ninaingia.
Hallelujah. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ninapata kibali.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana atakupa kibali mahali penye utaweza hautarajii.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Mahali penye uko unaona kwamba unaweza fika pale, Mungu atakupa kibali.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kule kuomba Mungu kwangu, Mungu aliweza kunipa kibali.
Yes.
Nafika hivi ni unapata unasikia kwamba ni heri afadhali mngekuwa kama Mama Emma. Ninasema haleluya.
Amen.
Mungu, kumbe kuna mahali ninaweza kumbukwa.
Amen.
Maana mimi mwenyewe huwa nasema mimi tu na maombi yangu na Mungu wangu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mpaka wakasema mimi kuna vile nafanyia watu madawa. Haleluya.
Amen.
Nikaambia Mungu, hakika dawa yako iko very powerful.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ninapoituma kwa hewa inafanya kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ainuliwe.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ajabu anazidi kujidhihirisha.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati nilisema mimi sitalia tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi sitalilia mwanadamu, mimi nitamulilia Mungu.
Yes.
Na Baba, kama machozi yangu itatoka kwa ajili ya mwanadamu, sitaki.
Amen. Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika upendo wa Mungu ni muujiza, na Mungu anatenda. Mungu atakupa kibali.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila umuombacho Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nena na wale waliokata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na nena na wale waliodhoofika ndani ya mioyo zao.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na nena na wale ambao wanaona maombi wameomba kwa muda mrefu hayajafanya kazi.
Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
My friend, utakataliwa kila mahali.
Mm.
Utakataliwa hata na wazazi wako kwa ajili ya neno la Mungu.
Yes. Amen.
Sababu unapoanza kuomba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku moja nikaenda kwetu, nikawa nimeota ndoto. Nikaona rafiki ya mamangu amekuja, amepitia kwa jirani, jirani akampa dawa kuja mwekee, akiruka ile dawa mguu utafura. Na kwa ile harakati nami nikawa nimetokea huko, nikasema kwa jina la Yesu hiyo dawa mama taruka. Niliposhtuka kwa usingizi kuangalia saa nikapata kumbe ni masaa yangu ya kuomba. Nikaingia katika maombi, nikaanza kuomba. Niliomba, kumbe mamangu akakasirika sababu ninamuudhi, yani ninamkatizia usingizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule jirani niliyoota naye ametoka kwake amekuja mpaka kwa fenzi yetu, sababu mbwa iko kwa boma, ameshindwa kuingia, anashindwa ni nini kinaendelea mahali pale.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya ile maombi, Mungu alitenda kazi.
Amen.
Ilipofika asubuhi, niliota ambaye ameenda amepewa dawa, alikuja akipita hivi akavunjika mguu hapo kwa geti yetu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alafu ule naye akakuja akasema, na ni nini ilikuwa inaendelea kwa hii boma yenu? Maana nimesikia mtu usiku ni kama alikuwa analia, lakini nikikaribia nikasikia nikaa ni maombi, nikarudi kwangu.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikasema hakika Mungu ulikuwa na kusudi na sababu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini mama naye alikuwa anakasirika juu nimemkatizia usingizi wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akaniambia kama hii ndio maombi mnaomba, hata kwa ploti mtakataliwa, mrudi mkae kwa boma. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikamwambia mama, mimi hata sikujua kama nilikuwa nakupigia kelele. Ni ile nilianza kuomba nikajipata hivyo, lakini unisamehe sana mamangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kudeal na mtu hajaokoka ni kazi ngumu.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aliposikia kwamba tumefungua kanisa, akaniuliza, wewe mtoto, akili yako ni mzuri, umefika sasa umeamua upigie watu kelele kweli kweli Nairobi, sasa umefungua kanisa, wewe mtoto utakuja kufa mapema.
Mm.
Nikamhesabia ndugu yangu Marko alipokufa alikuwa amefungua kanisa, dada yangu Lilian alipokufa alikuwa amefungua kanisa, na baba alipokufa alikuwa amefungua kanisa. Mama, kama Mungu alipanga siku yangu ya kifo imefika, basi ninaitegemea hiyo siku, naitarajia kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufa ninajua nitakufa, kuishi ndio nabahatisha mama, mimi sina shida. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikarudi nikaambia Mungu, Mungu nipe kibali, maana si kazi rahisi, si rahisi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikamsikiza mzazi wangu anipe uoga ya kwamba nitakufa ama nizidi nikufe nikiwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nikasema nitafanya uamuzi wa moyo wangu, nitakufa nikiwa na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Mungu amesema atatenda, atatenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, acha tumrudie Mungu, wacha tumrudie Mungu.
Yes.
Tunapomaliza mwaka huu, wacha Mungu atuonekanie, atufikishe katika viwango vingine, akuondoe mahali pale ulikuwa, akuweke katika kiwango kingine.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Akuachilie shangwe na vigelegele ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Achilie ushuhuda wa kuinua mioyo ndani ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akupe baraka tele katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na changamoto inapokuja, akutie nguvu ya kupambana nayo.
Amen. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilianza bila kuuliza masaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shida yangu huwa naiba. Haleluya.
Amen.
Shida yangu huwa naiba. Wacha tumalize. Tumalize na kitabu cha Yeremia. Yeremia 17 kuanzia 6. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, mbali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana atakaa kama fukara. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika nchi isiyokaliwa na wanadamu, nchi iliyo kavu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nchi ambayo imekauka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utaishi ni kama uko peke yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini mkumbuke ya kwamba utakuwa na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hautakuwa peke yako. Hata unapoona kwamba umeachwa, hautakuwa peke yako. Uko na msaidizi ambaye ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amebarikiwa yule mtu ambaye anamtumaini Bwana. Wewe ambaye unamtumaini Bwana, wewe ndio ambaye yani mambo yako yote unamtanguliza Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unatumaini ya kwamba ipo siku Mungu wangu atanitendea, ipo siku Mungu wangu atatimiza ile jambo, ipo siku Mungu wangu atanipigania. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye Mungu ni tumaini lake ni mtu ambaye Bwana ako pamoja naye kwa mazito, kwa mapesi, Mungu ako pamoja naye.
Amen.
Uchekelewe, uonenewe maovu, wakunenee yasiyofaa, wakuongelelee maovu, wakuekelee, wakunenee magani, lakini unamtegemea Mungu.
Yes. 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 Hallelujah.
Usipigane nao vita.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usipigane nao, usibishane nao, mwelekezee Mungu uso wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha Mungu akuwe shahidi wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Atakupigania kwa kila jambo, atakushindania kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari, ujapo mbali jani lake litakuwa mbichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natumai mumelisikia neno.
Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kikuu tu ukazidi kufuata neno la Mungu. Wacha tukae chini ya uvuli wa Mwenyezi Mungu. Wacha tukae chini ya uvuli wake. Wacha mazito yote tulionayo tuegemeze kwake, akuwe tegemeo letu, akatupiganie, akatuonekanie, akatushindanie.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jinsi alivyotenda katika Ana, hivyo ndivyo atakayetutendea.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati Raheli alipokuwa akilia asiweze kufarijika, Bwana Yesu apewe sifa kwa ajili ya watoto wake.
Mm. Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alimlilia Mungu, sauti ikasikika nyikani.
Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Asubuhi ya leo, wacha sauti yako isikike nyikani. Wacha Mungu akutane na machozi yako.
Yes.
Wacha Mungu akupanguze kilio chako.
Amen. Amen.
Wacha Mungu akupanguze machozi yako, asikutane na kilio cha moyo wako na kutendee kadri ya mapenzi yako.
Amen. Amen. Hallelujah.
Mubarikiwe.
Amen.
Asante.